Alikiba alikuwa hapa Kenya na nikaona na yeye nini nini pale mapicha 1 2 1 2, ilikuwaje?
Kumeet Alikiba bro ilikuwa the best thing ever kwa life. Juu mimi nikigrow nilikuwa natamani yani unajua unakumbuka zile Usinisemee Cinderella, kuna songs zenye hata kuna songs zenye najua wewe hata hujaijua.
Sinisemee.
Si nimekwambia Karimu Kashuna ni gani? Far Away unajua?
Karimu sijui, Far Away sijui.
Sasa unaona wewe si fan wa Alikiba.
Najua Cinderella.
Sasa achana na hizo. Kuna zingine nikianza kukuimbia hapo nitashtuka. So nilifurahi sana. Kwanza mimi kumuona nilikuwa natetemeka sana. Unajua mtu umemwona kwa TV si unajua nilianza kusikia Ali nikiwa mdogo sana. Alafu sasa unamuona uko karibu na yeye hivi, mnakaa area moja, mnakula area moja. Ilikuwa chance poa sana.
Umesema ulikuwa unasikiza Alikiba. Tupigie chorus ya ngoma yake moja.
Gani ziko mingi.
Ni ngoma yenye unapenda yake.
Acha tu niimbe ile yenye mnajua, je nikiimba yenye mtajua, yenye hamjui mtasema hamjui.
Yeah.
Mimi leo niko daga, aliyenipenda nishamuoaga. Je, wataka kumjua jina? Aitwa Cinderella.
Pause. Ish. Mwana SNS popote ulipo unasikia NAKOCHE Msela mwenyewe. So mbona ulikuwa unasikiza Alikiba sana? Ni nini ilikuwa inakuvutia kwake?
No, wewe ushaisikia sauti ya Ali wewe? Ali sauti yake, ukiangalia Bongo, Ali ana sauti yake unique. Hata kwa music East Africa, Ali ana sauti yake tu unique. Alafu pia ukisikia story zake za kaa kina Mac Muga, ngoma zake zina story fulani, anajua kupin story yake, yani inakutouch. So nilikuwa napenda tu Ali venye alikuwa mcreative. Ali ni mcreative.
Yeah.
So style yake ya music, sauti yake yako unique. Ali yako unique.
Nasikia uliona Alikiba ukatetemeka.
Mbaya mbaya sana, siwezi kudanganya. Nilitetemeka. Wewe kwanza kupiga tu picha kwanza tena unaogopa. Unajua ile first time unapatana na star. Wewe unajua star wewe? Ali ni star bro. Mara ya kwanza kupatana na yeye ilikuwa naogopa sana. Ushaona mtu anakwambia piga picha dogo mpaka unaogopa but but ni msee mpoa, Ali ni msee humble sana.
Unapiga tu. Ish.
Sana sana.
Tanzania, mbali na Alikiba. Kwa mfano leo kuna show ya Ali na ya Diamond. Unachagua kuenda wapi?
Mimi kwenda ni saa ngapi hizo show kwanza?
Saa 8 zote.
Ewe ni mkora. Saa 8.
Because najua pia Diamond unamkubali.
Hapo ni kazi hiyo siku nitakuwa kazi.
Okay, tuiweke hivi. Uko na namba ya Diamond na uko na ya Alikiba. Block mmoja. Lazima ublock mmoja. Na udelete.
Juu sasa hata juu sina namba zao so siwezi wa block.
Ni kwa mfano una namba zao, utablock nani?
Si hapo si hiyo swali siwezi jibu. Hiyo wewe unataka kunishikalisha hiyo swali yenyewe siwezi jibu. Hiyo swali pass. Hiyo swali ni ngumu kujibu. Juu mimi na hawa wasee wote kila mtu ako tu na vitu zake kwa music. Na unajua kama msanii lazima kuna vitu zenye naangalia kwa Ali, kuna vitu naangalia kwa Diamond, unanipata? So Diamond ana strong points zake. Diamond kwanza ukisema performance bro, ule ni wazimu.
Hatari.
Ali pia, Ali unajua watu wengi wajua Ali anajua kudance sana. Juu mimi hufuatilia muziki ya TZ sana. Ali pia anajua kudance tu, ni venye sasa yeye si wa hizo Ali si mtu wa vishasha mingi.
Diamond ana vishasha.
Hiyo ndo biashara ya muziki, hiyo ndo market. Sasa inataka hivi. Ali ni msemo like yeye anafanya tu muziki for fun, but Diamond anafanya biashara bro, ule ni mwana biashara hatari. So kila mtu ako na vitu zake, unaangalia.
Hiyo siku Ali alikuja, nilikuwa nasikia kuna msee alikwambia kuambia uongee na Ali uone kama anaweza kusign. Akikwambia kusign utakubali kwa lebo yake ya Kings Music?
Kuni sign? According to nini hiyo mkataba hiyo tunaweza angalia.
Mkataba.
Hiyo ni chance big kwanza, ni chance poa. Unajua hiyo ni area ukienda itakufungulia njia mingi. Siwezi kata. Siwezi kata mimi. Siwezi kata but italingana. Italingana. Juu unajua mimi pia naimba nyimbo za Injili, unanipata?
Sai,
So lazima pia niangalie mkataba inakaje.
So, Tanzania, showbiz ya Tanzania iko juu sana kushinda Kenya. Unakubali hiyo kwanza?
Kabisa, ai, ati nakubali hapa ni ukweli. Sasa hakuna kitu ya kukubali, si ni ukweli.
Una feel ni nini yenye Tanzania wanafanya hatufanyi?
Tanzania wana support watu wao sana. Kenya kuna kitu moja iko na shida. Kenya ni kama tena wasanii wanaogopana. Unaona kama tuangalie tu sasa. Diamond ametoa wasanii wangapi?
Kuna Zuchu, kuna Rayvanny, kuna Mbosso, kuna Harmonize.
Kuna Lava Lava, nani mwingine?
Aha. Unaona? So aogopi hata nikitoa watu. Hata Biblia inasema the more unasaidia watu the more Mungu anakuinua. Hakuna venye utainua watu ulaka. But Kenya, niambie watu wamesainiwa hapa Kenya na wasanii wakubwa nihesabie. So umehesabu?
Arrow Bwoy alikuwa Kaka Empire na akatoka.
Ehe, akavaa nini?
Sasa ni msanii mkubwa. Yeye alikuja akawa star akiwa Kaka Empire.
Aniangalie nionyeshe tu lebo zenye zimesaini watu. Lebo zote zinasaini hapa watu inakuwaga kidogo zinaharibika. Unanipata?
Bahati alikuwa na EMB na David Wanda alikuja aka
Iko so iko wapi hiyo lebo sahi?
haiko.
Asante. Unaona? So
Saldido kuna Clones
aha bro.
ya Willy Paul.
Ni sawa but tuseme tu kweli, ukiangalia showbiz ya Tanzania, wale wakikusign like wanakusign na roho moja, unanipata? Mtu anakupush mpaka una feel yenyewe nimepushiwa. Unaona kama sasa hii kesho si wasanii wawili wanatoka, Chidi na Mac Voice. Wewe acha utaona tu venye watu wanasukuma wasanii wao.
But ukiangalia nilikuwa Jalango aliuliza Alikiba mbona wasanii wake hawaingii huku kwa streets. Kwa mfano kama hawa wasanii wa Wasafi, Zuchu sasa yuko kwa streets kila pahali, kwa watu wa bodaboda utamsikia. But msanii wa Alikiba Flavor na wasanii wengine ni ngumu sana kuwasikia kwa wasee wa pikipiki huku kwa streets wakicheza. Una feel ni nini hiyo wanadu extra?
Ali, I think Ali ni mtu Ali ana ile mbwembwe ya mziki sana. Ali ni ushaiona kuna watu wanafanya mziki, kuna wasanii na kuna watu wanafanya tu mziki for fun. Ali yake ni cup anaifanya tu for starehe. But unaona akina Diamond wale ni biashara, ni do tunarudisha. Ali anaimba juu ni yake, yani anaimba for fun. Yeye haimbi ni kama ati ni biashara. So that's why unapata inakuwa ngumu hata yeye wasanii wake kufanya biashara juu wale wanaimba. Unaona kama Diamond ngoma kama ni msanii anatoka anatolewa na ngoma kama sijui ngapi. But Kings unaona watatoa after one month after ni so ni tu na Harmonize.
Na Harmonize. Harmonize ako na Konde Music na Ibra anafanya poa.
Ibra ni deadly. Pia Harmonize unajua ametoka kwa Diamond. Wewe unajua tu.
So tuseme tu hata Ibra ni wa Diamond tu.
Hizi ni mbegu tu za Diamond. Juu anything hata nikwambie ni kama mimi ni grow, si nina grow kwa Jalas.
Yeah.
Hata nikitoka tu bado kuna zile vitu nimelearn. Hizo vitu zitabaki kuwa na mimi. Juu huyo ni mtu nimemuona nimekaa naye. Hata niende wapi hata tukosane. Juu nimegrow hapo since nikuwe mdogo, like mimi ni mdogo. Nikienda pale hata nikuwe mkubwa aje, roots zake zitabaki wapi?
Kwako.
So hata hapo naweza ende wapi, aende wapi, hata ile roots za Diamond na ujanja ya Diamond yote anaijua. So the same thing anatumia. That's why na wasanii wake wanatoka kama Ibra. Wanaenda vizuri. Kuna Akili, kuna Angela. Unaona wanafanya tu for poa.
Hapa Kenya kuna jamaa fulani amejitokeza anaitwa Vincent Mboya. Jamaa ana criticize kila mtu. Ukitoa ngoma ana criticize. Kule Tanzania kuna kuanga, kuna Baba Levo, kuna Mwijaku, wanapigana huku, wanapigana huku. Una feel hiyo kitu Mboya anafanya hapa Kenya itafanya showbiz ikuwe juu kama Tanzania vile iko?
Kwa kweli yeah, hiyo kitu yosaidia. Kwanza zile mdomo za Baba Levo zo ni bamba. Mimi interview za Baba Levo na wakitukiana na Mwijaku mimi huziona. So Mboya ako tu sawa, acha tu afanye. Kama inamsaidia. Unajua vitu zingine kazi na kulipia bills, wewe fanya. Bora usurvive, ako tu sawa. Unajua tena akifanya hivyo, unaona venye TZ iko, yani industry imechangamka. Pia Kenya itakuwa tu hivyo. Kama inamsaidia afanye, but afanye vitu asifanye asi overdo. Kuna ile ku overdo na unaifanya inakuwa. Unakaa Baba Levo watapiga mdomo but utampata hii akilewa ako na huyu, kesho ako huku, kesho ako wapi, dance ngoma ya Harmonize. Ni tu isikuwe isipite limits hivyo tu.
Yeah. Wow. Nataka uangalie hii kamera, waambie wasee kuhusu ngoma yako mpya wenye Watanzania wanaangalia. By the way, wana SNS, this is Jalango adopted son. Anaitwa NAKOCHE Msela na ako na ngoma mpya pale YouTube. Nataka uambie kuhusu hiyo ngoma yako.
So ni ajeni wa TZ, unajua Kiswahili yetu si kaa yenyu, but naitwa NAKOCHE, wanaitaga adopted son wa Jalango. Ngoma yangu mpya imetoka inaitwa Ndoto Takatifu. Unaweza ingia tu hapo YouTube, utawekea link hapo chini.
Yeah.
Atawekea link, msupport, naomba tu nini support yenyu NAKOCHE Msela.
Na Koche Msela.
Ngoma ikikunice niandikie tu wewe ni wa TZ. Tuone tusukume mziki at least pia situfikie huko kwenyu.
Yeah. Asante sana mwana SNS popote ulipo. Hakikisha kwamba una subscribe hapa Simulizi na Sauti. Mimi naitwa MJK or you can call me Majoka MJK kutokea hapa 254.